Usiombe maombi ya namna hii kama unataka kujua mahusiano ulionayo ni sahihi ama sio sahihi. Usiseme hivi, Mungu kama ni sahihi abaki, kama sio sahihi aondoke kwenye maisha yangu. Mungu kama ni wa kwangu aendelee kubaki na mimi, kama sio wa kwangu aondoke kwenye maisha yangu. Usiombe maombi ya namna hiyo, maana maombi ya namna hiyo huwa hayaleti majibu yoyote kwenye maisha yako. Bali ukitaka kuweza kuomba ili kujua kama mtu ni sahihi ama sio sahihi, omba mambo haya makubwa mawili. Mwambie jambo la kwanza, Mungu akupe ishara kama mtu huyo ni sahihi ama sio sahihi. Unaweza tu kumwambia Mungu, ninaomba basi siku ya leo ninapoenda kukutana naye, basi nimkute kwa namna hii, hii na hii na hii na hii. Ama Mungu kama ni wa kwangu, basi naomba Mungu anifanyie kitu fulani kwenye maisha yangu. Mungu naomba unipe uthibitisho, uweze kunipa ishara ya kwamba ni mtu sahihi, kama atanifanyia kitu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lakini usiseme kwamba eti Mungu kama sio sahihi aondoke, kama ni sahihi abaki. Usifanye maombi ya namna hiyo, utakwama. Jambo la pili unalotakiwa kuliomba, mwambie Mungu mapenzi yako juu ya maisha yangu yatimizwe. Kwa sababu kuna muda unaweza kuwa unateseka kwenye mahusiano ni kwa sababu unafuata mapenzi yako wewe na tamaa zako za macho. Yaani kuna muda tu kwa sababu unapenda mwanaume ama mwanamke ambaye amekaa kwa namna hii, amekaa kwa namna hii, amekaa kwa namna hii, unajikuta kwamba wewe unachagua kutokana na mapenzi yako ama matamanio yako ya mwili yanavyokupeleka kwenda kumchagua. Na ndio maana siku ya leo unateseka na kuomba maombi hayo unayoomba. Kwa hiyo utamwambia tu Mungu, basi naomba siku ya leo mapenzi yako yaweze kutimizwa kwenye maisha yangu. Unipe mtu ambaye anaendana na kile kitu ambacho umekibeba ndani yangu. Fanya namna hiyo na Mungu atakubariki sana. Atakusaidia kujua kwamba huyu mtu ni sahihi kwenye maisha yako ama sio sahihi. Kama umebarikiwa basi usisahau kutufollow na andika kwenye comment section pale kama umejifunza kitu, basi andika nimejifunza kitu, na pia share clip hii kwa ndugu jamaa na marafiki ambao unataka na wenyewe siku ya leo waweze kujifunza kitu kama ulivyojifunza kupitia clip hii. Mungu akubariki sana. This is Apostle Deusi Sengo. Amen. Shalom. Peace.